Umetulinda wote, na kwa masaa haya tunaendelea kupumua, jina lako lihimidiwe. Ndiyo maana tumenyenyekea mbele ya uso wako tukikuomba msamaha, utusamehe ambapo tumetenga mbali nao. Damu ya mtoto wako ipate kutuosha na majina yetu aendelee kuimarika katika kitabu cha uzima, utakaporudi tupate kukulaki mawinguni. Tunakuomba ulinzi wako na uwepo wako hapa ambapo tunaendelea kujifunza neno lako, uwe karibu nasi na uliimarike katika mioyo yetu, tupatie nguvu za kulitendea kazi. Tukiimarika vizuri na tukishinda safari salama, tutakushukuru. Tuna mapungufu na mahitaji mbalimbali, lakini yote tumekukabidhi mikononi mwako. Uendelee kutusaidia na kutuimarika, na uendelee kulinda wale ambao wako safarini wakiwa wanaelekea hapa. Sisi wote utushushie Roho Mtakatifu, ndio ombi letu, tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjambo watoto wa Mungu.
Hatujambo.
Hapana, kae pamoja.
Tunaenda kujifunza, lakini kwa wale ambao hawanijui, mimi naitwa Daniel Nshimirimana, natokea nchi ya Burundi. Nilikuwa nafanya kazi maeneo ya Kisii, lakini tulipotoka Burundi tulipitia Kitale na tukaelekea Kisii ambapo tulikuwa tunafanyia kazi. Sasa ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ametukutanisha kwa wale ambao wametoka mbali na wale ambao ni wenyeji, na hatujasikia kwamba kumetokea mabaya kwa ndugu zetu kutoka mbalimbali. Jina la Mungu lipewe sifa. Sasa bila kukawia, tunaenda kujifunza neno la Mungu. Lakini kwa wakati huu ambapo maandiko anasema, ukisoma kitabu cha Pambano Kuu chapter yake ni ya 32, natakiwa tuwe makini wakati ambapo tumejitoa na kupoteza nauli na vingine, tuwe makini sana, tufuatilie, si ndio? Tusipoteze nafasi ili tupate hasara. Sasa jambo tunaenda kujifunza linasema, linatuambia kuongoka na kuongoa wengine. Umenipata vizuri? Kuongoka na kuongoa wengine. Hilo jambo ndilo tunataka tujifunze. Mungu akiwa pamoja yetu nasi tutafaidika. Tutaangalia hayo mambo mawili. Ili iwezekane kuongoa wengine, inatakiwa sisi wenyewe tuanze kuongoka. Hatuwezi kuongoa wengine kabla sisi wenyewe hatujaongoka. Na tena tukiongoka vitakuwa vyepesi kuongoa wengine, kwa sababu tutafanya kazi ya Mungu bila manunguniko, bila kuona hasara, tutaona kwamba tumependelewa na Mungu. Sasa cha kwanza, acha tusome kitabu cha Mathayo 28 mstari wake wa 19. Maandiko anasema namna gani hapo? Mathayo ni 28. Maandiko anasema namna gani? Acha tufike hapo alafu tusome hilo fungo. Maandiko anasema namna gani?
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Aha. Sawa. Aha. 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 Asante sana. Maandiko anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tukisoma haya maandiko ni amri kwa kila mtu. Tuko pamoja? Lakini kila mtu ni amri ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Kabla hatujaenda mbali, kwa hiki kitabu ni Desire of Ages. Acha niangalie huu kurasa ambapo walifafanua hilo jambo. Kuna neno hapo waliandika, kwa sababu huwa wengi wetu tunatazamia kwamba hii kibarua kuna baadhi waliopewa. Mmenipata? Kuna baadhi ya wale ambao wamepewa kibarua hicho, lakini maandiko anasema namna gani? Katika kitabu hiki Desire of Ages ni chapter ya 86, ni ukurasa hapa wa Kiingereza ni 821, kwa Kiswahili ni 623.
Kiingereza ni ngapi?
Kiingereza ni 821 kuelekea 22. Ni chapter inayosema mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Kiswahili.
Kiswahili ni 623. Maandiko anasema acha nisome hapa ambapo wanasema katikati mwa paragrafu ya mwisho, enendeni kwa mataifa yote, aliwaambia enendeni sehemu za mbali zinazokaliwa na watu duniani, lakini mjue kwamba uwepo wangu uko kule. Fanyeni kazi kwa imani na ujasiri, maana hatutakuja kamwe muda ambao nitawaacha. Chini sasa, agizo la Mwokozi, si mnasikia kwamba ni agizo lile ambalo amepeana Mathayo 28:19. Ni agizo la kila mtu. Agizo la Mwokozi kwa wanafunzi wale liliwajumuisha waamini wote. Na sisi kuna nafasi. Na sisi tuna nafasi hapo. Chini maandiko anasema linahusisha wote wanaomwamini Kristo mpaka mwisho wa wakati. Ni kosa baya mno kudhani kwamba kazi ya kuokoa roho inategemea watumishi waliowekwa wakfu peke yao. Sasa kutohubiri au kuto kufanya kazi ya Mungu, tutakuwa tumefanya kosa kubwa, sio ndogo, itakuwa ni kosa kubwa. Chini wameendelea wakasema ni kosa baya mno kudhani kwamba kazi ya kuokoa roho inategemea watumishi waliowekwa wakfu peke yao. Wote ambao wamejiwa na uvuvio wa mbinguni wanakabidhiwa kazi ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamuitikii? Sisi wote tumekabidhiwa kazi ya Injili. Chini wameendelea wakasema wote wanaopata uzima wa Kristo wamewekwa rasmi kufanya kazi kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wenzao. Chini, kazi ilianzishwa kwa ajili ya kazi hii, na wote wanaochukua viapo vitakatifu vya kazi hiyo wanaahidi hivyo kuwa watendakazi pamoja na Kristo. Chini, Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye Na aseme njoo. Kila mmoja anayesikia anatakiwa kurudia mwaliko huo. Vyovyote wito wa mtu awavyo maishani, hamu yake ya kwanza inapaswa kuwa ya kuongoa roho kwa Kristo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kazi yoyote ambayo unafanya, jukumu lolote ambalo unalifanya, kazi ya kwanza katika maisha yetu ni kuokoa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Si mnasikia? Hapa kuna amri, hakuna kuhepa, hakuna kuhepa.
Kuwepo.
Kila mmoja wetu inatakiwa ajukumike na swala la kufanya injili, lakini hatuwezi kulifanya kuongoa wengine kabla sisi bado hatujaongoka. Kwa sababu gani? Wakati wowote ambapo tunafanya kazi bado hatujaongoka, tutakuwa tunanungunika tukiwa kwenye kazi ya Mungu, na tutakuwa tuna sita sita, tunafanya nusu bila kufanya kazi yote. Utakwenda sehemu uanze kulalamika, na utaenda sehemu ukirudi ukute nani za familia yako au maisha yako au vingine ambavyo unajishughulisha kwa maisha vimeharibika, na uanze kunungunika. Lakini ukijua kwamba ni kazi ambayo tumepewa, utafanya kwa moyo na tena vitakuwa vizuri sana. Nafasi ya kunungunika utafurahia. Tuko pamoja? Utafurahia. Sasa ili tuingie penyewe, tungeanza kuangalia ili jambo la kuongoka kwanza, kwa sababu linatakiwa sana, ndilo tulifanye la kwanza, itakuwa vizuri sana. Katika kitabu cha Waefeso, katika kitabu cha Waefeso 4:24, mtusomee hilo fungo. Waefeso 4:24, mtusomee kwanza hilo.
4:24 inasema hivi. Inasema mwibaji asiibe tena.
Waefeso 4:24.
24 inasema hivi. Mkavae utu upya, si hapo?
Ndiyo.
Mkavae utu mpya,
Mkavae utu mpya.
Mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Asante sana. Jambo ambalo nilikuwa nakusudia ni hilo. Maandiko nasema tuvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kitu ambacho kinatakikana ni jambo hilo. Tuvae utu mpya na tufanye nini? Na tuwe na haki na tuwe na utakatifu wa kweli. Hilo ndilo jambo ambalo ili tufanye kazi, hicho kipengele kinahitajika. Katika hiki kitabu, ningependa nisome hiki kitabu Wito Wetu Mkuu, ni peji, ni ukurasa wa, taomba Batiste anisaidie kuweka kwa Kiswahili. Bigwe uweke kwa Kiswahili kwa sababu hiki kitabu ni cha Kilugha.
Ni kurasa ngapi?
Waambie chapter ni tarehe gani?
Tarehe na mwezi.
Our high calling.
Ni 214.
Peji ni moja, ni moja.
Eh?
Ya Kiingereza na Kilugha peji ni
Na
Peji ni moja.
moja.
sawa, waangalie sasa wale ambao wana Kizungu.
Peji ngapi?
214.
Niangalia hivi.
Maandiko anasema haranditswe hati nta muntu ubona kwezwa nk'umurage ahabwa akivuka cyangwa nk'impano ahabwa n'uwundi muntu.
Hakuna mtu ambaye anaona kutakaswa Kama karama, urithi ambao anapewa wakati akizaliwa ama ambayo anapewa na mtu mwingine.
Kwezwa n'impano y'Imana
Kutakaswa ni karama ya Mungu
ibonerwa muri Kristo.
ambayo inapatikana ndani ya Yesu Kristo.
Abakira umukiza bahinduka abana b'Imana.
Wale ambao wanampokea Bwana wanageuka kuwa watoto wa Mungu,
Ni abana bayo mu by'umwuka,
ni watoto wake kiroho,
babyawe ubwa kabiri,
wamezaliwa mara ya pili,
bahinduka basha mu gukiranuka no kwera nyakuri.
wanageuka wapya katika haki na kutakaswa kwa kweli.
Intekerezo zabo zarahindutse.
Mawazo yao imebadilika.
Hapa tuko pamoja, lakini
Ndio.
mawazo yao amebadilika, jinsi walivyokuwa wanawaza zamani, wakati ambapo wamezaliwa mara ya pili au wamebadilika, hayo mawazo yanabadilika. Kitu cha kushangaza ni wakati ambapo tuko watoto wa Mungu na inahesabika kwamba tuko watoto wa Mungu, lakini mawazo ni ya wakati wa kale ambapo kabla hatujapokea ujumbe huu, mawazo hayo sasa wamesema mawazo yao anabadilika. Na tena mawazo, kama ukilinganisha mawazo ulikuwa nayo na mawazo ingepaswa uwe nayo, akibadilika si vitakuwa rahisi?
Kabisa.
Si tuko pamoja? Mawazo akibadilika tutakuwa tayari, hatutapata sehemu ambapo kunahitajika mjumbe akosekane. Lakini kwa sababu mawazo hajabadilika, bado utaendelea kung'ang'ania vile ambavyo ulikuwa unang'ang'ania. Hiyo ndiyo shida tunayo. Chini wameendelea wakasema, ivy'iteka ryose babirebesha amaso abona neza.
Mambo ya milele wanaiangalia kwa macho ambayo yanatazama vizuri.
Rudia.
Mambo ya milele wanaiangalia kwa macho ambayo yanatazama vizuri.
Mambo ya milele wanayaangalia na macho ambayo anatazama vizuri, sio kutazama vibaya. Nakumbuka wakati ambapo Yesu aliwaambia wanafunzi, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni.
Lakini hilo jambo nitalisoma. Acha nilisome kwa sababu nisipolisoma nitakuwa nimepoteza kidogo. Msikie jinsi ambavyo wale wanafunzi walimwangalia na wakamuuliza Yesu. Ni kitabu hiki Mlima wa Baraka. Acha niangalie kwamba naweza nikapafikia.
Hata wakiwa wanasoma Mathayo 6:33.
Sawa kabisa.
Ndio hiyo. Mwenye amefika asome.
Sawa.
6:33.
6:33 msome.
Mathayo 6:33, 6:33 inasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Asante. Ningependa hiyo fungo kila mmoja wetu alisikie vizuri. Vingekuwa vizuri.
Nirudie,
Rudia tena.
nasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Asante. Acha tutaongezewa. Hilo nitakuja baadaye nilifafanue vizuri. Hapa kwenye maandiko anasema watu ni Mlima wa Baraka ni 121. Maandiko anasema wa Kiingereza sijui kwamba ni wa Kiswahili.
Ni Kiswahili.
Sijui
Lakini chapter
Haviendani.
haviendani.
yake.
Chapter, acha niwapee chapter. Itakuwa vizuri sana.
Lakini hiyo inaendana, sio hii.
Sababu ya kweli katika huduma. Ni fundisho linasema hivi.
Sababu ya kweli katika huduma.
Ya nne.
Sawa sawa, asante.
The true motive in service.
Kwa kizungu sasa utawaambia, nataka nisome, kuna kapengele kanasema utafuteni kwanza ufalme wake.
Sema peji ya Kiswahili.
Ya Kiswahili ni 121. Maandiko anasema watu walioyasikia haya maneno ya Kristo bado walitazamia kusikia tangazo fulani juu ya ufalme wake duniani. Yesu alipowafunulia mambo ya mbinguni, jambo ambalo walilifikiri zaidi lilikuwa hili: kushikiliana na huyu kutazidishaje mafanikio yetu hapa duniani? Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza walikuwa nalo. Sasa mtu anasema tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, mengine tutazidishiwa. Sasa itakuwa namna gani? Walikuwa wanafikiri sasa huyu mtu ambaye ana kanzu moja na viatu anapea moja tu, huyu tutafaidika kweli? Ndiyo maana walisema huyu kuendelea kushikiliana vitatupatia hasara tu. Chini walisema, wamesema hapa chini ambapo kushikiliana na huyu kutazidishaje mafanikio yetu hapa duniani? Yesu aliwaonyesha kwamba jinsi walivyokuwa wakisumbukia zaidi juu ya mambo ya kidunia, walifanana na mataifa waliokuwa kando kando yao na kuishi kana kwamba hakuna Mungu anayejishughulisha sana kwa mambo ya viumbe vyake.
Ukurasa wa 98 Kiingereza.
Kiingereza ni 98. Asante sana. Kwa Kiingereza mfuate ili jambo. Chini wameendelea wakasema, Yesu alisema hayo yoyote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja ya hayo, bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Ilikuwa kana kwamba alisema, nimekuja kusudi kuwaonyesheni ufalme wa upendo na haki na imani. Ifunueni mioyo yenu kuupokea ufalme huu na kutenda kazi yake liwe jambo kubwa sana miongoni mwenu. Ingawa ni ufalme wa mambo ya kiroho, msiogope kuwa mtakosa kupata riziki za maisha haya, mkijitoa kwa Mungu kumtumikia yeye ambaye mamlaka yote ni yake mbinguni na duniani, atawapeni mahitaji yenu. Sasa ndiyo maana hapa kwa hiki kitabu wamesema kwamba wakati ambapo wanaangalia au watu wa Mungu, wakati ambapo wanaangalia mambo ya kimbingu wanaona vizuri. Mna hofu ya nini? Kuta mtu amekata tamaa, sijui anaenda sasa, anasema sasa kufanya kazi ya Mungu ni hasara. Niwaambie, kutoifanya tu ndiyo hasara kubwa, kwa sababu hapa walisema mtasoma haya yote, lakini nataka niende
Kwa page. Kurasa.
Hiki kitabu ni 121.
Toleo la kwanza, sio jipya.
Kiingereza ni 98.
Sawa, ametoa Kiingereza Njenga. Kuna jambo kidogo hapa nataka nisome. Yesu hatuzuii tusifanye bidii. Yesu hatuzuii tusifanye kazi. Natakiwa tujukumike na maisha, lakini sehemu ya kazi yake iwe ya kwanza.
Ya kwanza.
Chini maandiko nasema, bali atufundisha kwamba inatupasa kumweka yeye moyoni awe wa kwanza, wa mwisho na aliye bora katika kila jambo. Tusifanye kazi iwayo yoyote wala shughuli yoyote ama kutaka kupendezwa kwa chochote ambacho kingemzuia Mungu asifanye mapenzi yake ndani yetu, ili haki yake ionekane katika maisha yetu. Lolote tufanyalo tulifanye kwa moyo kama kwa Bwana. Tuko pamoja? Chini sasa nataka nielekee chini.
Kuna jambo ambalo nataka nilisome hapa kwenye ni chapter 123. Maandiko yanasema, lakini hatujatoka kwa hiki kitabu Wito Wetu Mkuu. Niko nafafanua ili jambo ambalo ninasema hao watu wa Mungu wataona vizuri, kwa sababu huwa inatokea kutoona vizuri ndivyo vimetusababisha kutofanya kazi ya Mungu.
Vizuri.
Lakini hao watoto wa Mungu watafunua macho na waone vizuri.
Vizuri.
Chini wamesema kama umejitoa kuwa wa Mungu kwa kuifanya kazi yake, huna haja ya kusumbukia ya kesho. Tuko pamoja? Mambo ya maisha ndiyo yanakuwa magumu sana. Nakumbuka nikisoma kitabu cha PP wa wakati wa Waisraeli, si mnakumbuka wakati Waisraeli walimwambia Musa, wanamwambia njaa inatuuma, hatuna chakula. Wale ambao wamesoma maandiko walikuwa na chakula au kilikuwa,
Kilikuwa.
lakini walikuwa wanatazamia mbele, wanaona njaa ndiyo ilikuwa inawasumbua. Na mpaka saa hii kutoona vizuri mambo ya Mungu ndiyo anatusababishia kutofanya kazi ya Mungu vizuri. Chini wameendelea wakasema, yeye ambaye unamtumikia amejua mwisho tangu mwanzo. Mambo ya kesho ambayo yamekuwa fumbo machoni pako ni wazi machoni pake Mwenyezi Mungu. Chini, nasi kama tukisubutu kuyaongoza mambo yetu sisi wenyewe na kutumaini kufanikiwa kwa kutegemea akili zetu wenyewe, basi.
Haijasikia pia.
Na hamjasikia? Acha nirudie. Nasi kama tukithubutu kuyaongoza mambo yetu sisi wenyewe, ni kufanya miradi yako, kufanya kuchuza, kulima, vingine ambavyo vinatusaidia kwa maisha haya. Tukithubutu tu kufikiria kwamba sisi wenyewe ambao tutajukumika na tupambane na wenyewe bila msaada wa Mungu, tutakuwa tumeingia hasarani. Na hii ndiyo inatupasa kutofanya kazi ya Mungu, kwa sababu unaona ukienda kazi utapata hasara. Ukienda kazi utakuta vile ambavyo vimebaki vitakuwa vimeishi. Sasa usubutu, jambo kusubutu ni kugusa tu. We fanya tu, uongoze mawazo yako kwa hapo. Wameendelea wakasema tunachukua mzigo tusiopewa na Mungu. Kuna dhambi hapa huwa tunalifanya bila kujua. Tunachukua mzigo
Sio
tusiopewa na Mungu na kujaribu kuuhimili pasipo msaada wake. Hivyo tunayachukua sisi wenyewe madaraka yanayomhusu Mungu. Tunachukua madaraka sasa ili dhambi si mnasikia kwamba ni ngumu na tena nzito. Ukisikia habari eti kuna mtu ambaye amechukua madaraka ya President Ruto, kama kwetu sehemu yoyote ambayo anaweza kukimbilia wanaweza kumuua. Kuchukua madaraka ya president. Sasa kujaribu kuihimili na kuona kwamba utapata hasara ukifanya kazi ya Mungu au ukinani, utakuwa umemwambia Mungu wewe hujui kuongoza. Majuzi nililala njaa na sioni maendeleo mbele. Utakuwa umemwambia wewe toka, hujui kuongoza, acha niongoze mwenyewe.
hujui kuchukua mzigo. Ngoja mimi nijichukulie mzigo.
Acha wewe nimeona tu ukiendelea kunishikilia mzigo nitapata hasara tu. Acha mimi nijaribu. Lakini niwaambie, ukijitahidi tu kujichukulia mzigo utapata hasara. Hapa chini wameendelea wakasema, ama kweli tunajitia mahali pake Mungu. Kweli tungeweza kuhangaika na kutazamia hatari na hasara Kwa kuwa bila shaka zitatujia hizo hasara
Zitatujia.
zitatujia. Lakini kama tunasadiki kabisa ya kuwa Mungu anatupenda na ameazimia kutufanyia mema, tutaacha kuyasumbukia mambo ya wakati ujao, tukimtumaini Mungu kama vile mtoto anavyotumainia mzazi anayempenda, ndivyo masumbuko na mahangaiko yetu yatatoweka, kwa sababu nia yetu imemezwa na mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nia yetu ikimezwa na nia ya Mungu, haya mahangaiko na masumbuko na kuona mbele kwamba ni hasara, tunadumbukia pabaya, hayo mawazo yote atatoka. Ndiyo maana hapa wametuambia hao watu wa Mungu watakuwa na mawazo mengine na watakuwa na macho ambayo anaona vizuri.
Vizuri.
Sasa kutoona kukuwa na macho ambayo hayaoni vizuri, na yenyewe amechangia kufifia kwa kazi ya Mungu. Bado tuna mawazo ya nyuma huko na tuna macho ambayo hayaoni vizuri. Nilikuwa nasoma kitabu cha Desire of Agency. Alikuwa anasema kwamba wakati wetu huu na siku hizi za zetu, si huwa familia ikipoteza mtoto, si huwa wanaomboleza? Si wanaomboleza, lakini Huwa naviona hapa Kenya vipo na kwetu vipo.
Kabisa. Dunia nzima.
Ukikosa mtu katika familia, familia zote, majirani wote huwa wanakusanyika na wengine kutoka mbali wanakuja kwako wakutie moyo na kuomboleza. Lakini wamezungumza, wamesema kwamba mbona siku hizi za mwisho huwa Mungu anapoteza mamilioni ya watu, hakuna mtu ambaye anamsaidia, labda aje amsaidie kama saa moja aliye, kwa sababu huwa wanapotea wengi, kwa sababu utafiti unasema kwamba kila sekonda mtu anakufa dunia mzima. Hapa kuna kufa mtu na mwingine anakufa na mwingine. Kitu cha ajabu sasa, huwa wanakufa wakiwa bado hawajatambua ukweli, si ndio? Sasa kwa nini Mungu amekosa watu wa kumsaidia basi kulia hata kidogo, ili wamsaidie kwenda wapeleke injili sehemu ambapo haipo. Kama sisi familia zetu tukitokewa na msiba tunalia na tunapatwa na maumivu, kwa nini tusisikie uchungu na kuumia? Kwa sababu Mungu sasa wakati wetu huu anapoteza watu wengi. Mungu atusaidie kwa hilo. Sasa nilikuwa kwa kile kitabu, nilikuwa bado sijamaliza. Hii chapter nikiisoma naumia sana. Naumia sana. Wamesema acha nirudie chini, Batisto utatusaidia. Iby'iteka ryose babirebesha amaso abona neza.
Ni kwamba mambo ya umilele huyatazama kwa macho yaliyo wazi.
Bemewe mu muryango w'Imana,
Wamekubalika katika familia ya Mungu
kandi barahinduka basa nayo,
na wamebadilika wanafanana na Mungu,
bahinduwe n'umwuka wera bava mu bwiza baja mu bundi,
wamebadilishwa na Roho Mtakatifu wakitoka katika utukufu na kuingia katika utukufu mwingine.
Batandukanye no gushonyangiza inarije,
Wametengana na kupendelea ubinafsi,
barahinduka maze gukunda Imana na Kristo babigira nyambere.
Walibadilika na kumpenda Kristo na Mungu ndio ikawa sehemu yao ya kwanza.
Hawa watu walibadilika vizuri, kumpenda Kristo na Mungu ikawa
sehemu ya kwanza.
Namba 1. Sasa tunapopiga hiyo hatua tunakuwa na macho naona vizuri na tunakuwa na mawazo ambayo ako sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sasa ili fundisho ambapo alikuwa anawaambia tutafute ufalme wa Mungu, mengine ufalme wa mbingu, mengine tutazidishiwa. Alikuwa anawaambia vitu vinne. Umenipata? Kuzidishiwa si kuongeza, si mtaongezewa.
Ndio.
Wakisema nyongeza, msikie vitu vinne. Vitu vinne. Mmenipata? Ukisikia kitu ambacho wanakiita nyongezo, nyongeza, nyongezo, kuna vitu vinne. Cha kwanza, nyongezo huwa mara nyingi inakuwa kidogo. Cha pili, nyongezo huwa ni kilema au kitu ambacho
Kipungufu, kibovu.
kibovu. Nyongezo tena kimeoza. Nyongezo tena hakipo. Hivi vitu vinne sasa ndivyo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine mtaonge.
Mtaongezea.
Kama sasa hujajua mna maana ya nyongezo, itakuwa inakusumbua. Maisha yatakuwa kidogo na utavumilia. Isilete mambo ya kunungunika. Umenipata vizuri? Kwa sababu usipojua nyongezo unaanza kulalamika hata ukienda kununua nyanya. Wakikupea kidogo unaanza kunungunika. Si unaanza kunungunika kama hujui maana ya nyongezo. Na kingine wakikupa kitu ambacho kibovu, utasema sasa mimi umenigaya au umefanya namna gani?
Kibovu
Si unyongeze mtu hawezi kukuongeza kitu kizima. Ni mara chache.
au kadogo tu.
Kadogo. Kingine wakikupa kitu ambacho kimeoza, kwa sababu hujui maana yake ya nyongezo, utakuwa unaona hasara. Sasa kingine kitu kibaya sasa wakwambie kwamba hakipo.
Hakuna nyongezo.
Kuna nyongezo.
Hakuna nyongezo.
Wako wanakwambia si tumemaliza ndugu yangu, jipe moyo, unaona tume kabisa hii fungo ni nzuri. Na iko nzuri kabisa, hakuna kingine ambacho kimebaki. Kama ukipenda chukua, usipopenda acha. Lakini niwaambie katika nyongezo na fungu huwa mara nyingi watu tunapenda
Nyongezo.
nyongezo. Hatupendi ufalme wa Mungu, tunapenda hizi nyongezo ambazo Yesu alikuwa anazungumzia kwamba ni maisha ambayo tutakuwa nayo wakati wetu huu. Tuko pamoja? Hata awe mtoto ambao hana akili kidogo, ukimpatia kitu kama nyongezo na fungu hawezi kuchagua nyongezo. Anachagua fungu.
Fungu.
Lakini sisi wakati wetu ukilinganisha mambo ya kimbingu na maisha yetu haya ya leo, huwa mara nyingi tunachagua nini?
Nyongezo.
Maisha ambayo yamefananishwa na
Na nyongezo.
Tuendelee. Chini wameendelea, tuko katika kipengele ambacho kinasema kuongoka kwanza, si ndio? Chini wameendelea wakasema baranditse ngo kwakira Kristo nk'umucunguzi wawe bwite
Kumpokea Kristo kama mwokozi wako
no kwigana icyitegererezo ciwe cyo kwiyanka.
na kuiga mfano wake wa kujikana.
Wakisema kujikana, mnafahamu. Katika hiki kitabu cha Desire of Agency walikuwa wanasema katika sura ile inasema utoto wa Yesu akiwa mdogo. Yesu alikuwa anatoka kuhubiri, wengine kuongea mambo ya Mungu. Akitoka kwa sababu majirani, na mnajua kwamba alikuwa anaishi jiji ambalo lilikuwa ni la chini, nyuma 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 nyuma, ambao walikuwa na maisha duni. Majirani wao kwa sababu walikuwa wanamjua Yesu, walikuwa wakimuona anaenda nyumbani, walikuwa wanamfuata. Kwa sababu gani? Ili chakula ambacho kimebaki ili akitumie, wamuombe, kwa sababu wanajua kwamba Yesu atatoa bila shida au kunungunika, na watakitumia. Sasa wanapomfuata kuenda kwao, sasa naye alikuwa anaona kwamba hao wananifuata, Ili wanishindikize mpaka nyumbani, chakula ambacho kimebaki au wameniwekea sehemu nikitumie na tuchangie. Sasa walipofika nyumbani sasa, wale ndugu zake walikuwa wanaanza kufokea hao watu ambao wamekuja na Yesu. Na sasa mnakuja kuchakula chakula hapa, si mrudi. Yeye alikuwa anaumia. Waliporudi alikuwa anachukua sehemu yake, anakimbia na wafuata, anawapea chakula na ameshinda na njaa. Wanakula chote, anarudisha sahani. Mmenipata?
Ndiyo.
Ndiyo maana hapa wamesema kujikana. Chini wameendelea wakasema, ngiryo ibanga ryo kwera.
Ndio siri ya utakaso.
Lakini acha nianzie juu alafu tumalizie kwa hili neno, lakini nitateremka chini. Kwakira Kristo nk'umucunguzi wawe bwite
Kumpokea Kristo kama mkombozi wako
no kwigana icyitegererezo ciwe cyo kwiyanka,
na kuiga kielelezo chake cha kujikana,
ngiryo ibanga ryo kwera.
hilo ndilo siri la utakaso.
Siri la utakaso ni nini?
Kumpokea Kristo kama mwokozi wako.
Ni hivyo. Kuna kingine kamebaki. Siri ya utakatifu ni nini?
Ni kujifunza kielelezo cha Yesu na cha kujikana.
Aha, asante sana. Nilikuwa nakusudia hivi. Chini wameendelea. Ukwera si ugutwarwa,
Utakaso sio kupelekwa,
ahubwo n'umusaruro wo kwegurira Imana byose.
bali ni mavuno ya kujitoa, ya kumtolea Mungu kikamilifu.
Ni ukubeshwaho n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana.
Ni kuishi katika neno linalotoka katika kinywa cha Mungu,
Ni ugukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka.
ni kuyafanya mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni.
Na kupeleka injili vimo.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ni ukwiringira Imana mu bigeragezo,
Ni kumtumaini Mungu katika majaribu
ukizera amasezerano yayo
na kuamini ahadi zake
mu mwijima nk'uko wayizera mu muco.
ni katika giza kama vile unavyoamini mchana.
Iyobokamana
Yaani uongofu wa kweli au dini ya kweli
ni ukugendera mu kwizera nk'uko dufata ibyo tubona.
ni kuenenda katika imani kama vile tunavyovishika, vile vinavyoonekana.
Ni ukwishigikiriza ku Mana ufise kuyizigira,
Ni kumtegemea Mungu ukimwamini,
ku kuyizigira kose ndetse no kuruhukira mu rukundo rwayo.
ni kumwamini na kupumzika katika upendo wake.
Kwezwa
Utakaso
ni uguhagarara mu kwera
ni kusimama katika safi mbele na ndani, na kuwa msafi
inyuma n'imbere, ukabonera kandi ukagira kwera kwa Yesu utizigamye,
na kuwa na utakaso wa Kristo pasipo kujizuia, wala si kwa yale yanayoonekana nje tu, bali katika kweli.
atari ibigaragara inyuma gusa, ahubwo mu kuri. Ibitekerezo byose byanduye,
Mawazo yote machafu,
irari ryose rya kamere ritandukanya umutima n'Imana,
tamaa ya mwili inayoutenga mwili na Mungu,
kuko Kristo adashobora na rimwe
kwa sababu Kristo hawezi kamwe,
kwambika ikanzu yiwe yo gukiranuka umunyabyaha kugira ngo ahishe ubutandame bwiwe.
Kristo hawezi kumvika mdhambi vazi lake la haki ili aweze kustiri uovu wake.
Hakwiriye kubaho umurimo udacogora wo kunesha ikibi,
Kunapaswa kuwepo kazi isiyochoka ya kushinda maovu
wo gukunda ibyiza no kurabagirana,
na kupenda mazuri na kung'aa,
kugira imico ya Kristo,
kuwa na tabia ya Kristo,
kugira imico ya Kristo.
kuwa na tabia ya Kristo
Tugomba kugendera mu muco uzagenda wiyongera kandi uzagenda urushirizaho kurabagirana
na kwenda katika nuru ambayo itaendelea ikiongezeka kwa mng'ao
kugeza ku murango Kugeza ku murango no mwijoro.
Mpaka kufikia mchana na usiku.
Ni igikuriro nyakuri kandi kidacogora.
Ni kwamba huo ndio ukuaji wa kweli ambao haukati tamaa.
Amaherezo kizagera ku gihagararo gishitse
Mwishowe itafikia ukamilifu wa kweli
c'abagabo n'abagore muri Kristo Yesu.
cha wanaume na wanawake waliomo ndani ya Kristo Yesu.
Guhinduka
Maana yake kuongoka au kubadilika
tugasa n'imico ya Kristo,
na kufanana na mfano na tabia ya Kristo,
kunesha icyaha n'igishuko cyose,
kushinda dhambi na kishawishi
kuja imbere, kuja mbere twubaha Imana,
na kusonga mbele katika kicho kwa Mungu.
guhora dushira Imana imbere yacu
Kuwa tukimtanguliza Mungu mbele zetu
bizazana amahoro n'umunezero mu isi,
italeta amani na furaha duniani
kandi bizatuma tubona umunezero mu ijuru.
na itatufanya tupate furaha mbinguni.
Tuko pamoja, wasafiri wa Mungu. Inatakiwa kwanza tuongoke ili tuongoe wengi, kwa sababu tukipiga hiyo hatua, mafikara yote na mawazo mabaya na nia mbaya zote zitatoka, na tutakuwa tunampenda Yesu na Mungu, ili na hatutaona hasara kumtumikia. Umenipata? Ili nikiwahisha nifikie lengo, kuna fungo moja nataka nisome katika kitabu cha Ayubu 29 mstari wake wa 20. Tusomee hapo.
Ayubu 29:20. 29:20 inasema hivi: utukufu wangu utakuwa mpya kwangu.
Huyu alikuwa ni Ayubu. Alikuwa na utukufu, utukufu wa asubuhi, yeye mchana ulikuwa unaongezeka. Endelea chini.
Utukufu wangu utakuwa mpya kwangu, na uta wangu hurejezwa upya mkononi mwangu.
Sawa.
Aya 21 inasema watu walitega masikio kunisikiliza
Mpaka 25, uteremke mpaka 25.
na kugoja, wakanyamaa kimya wapata sikia mashauri yangu. Hawakunena tena baada ya kusikia maneno yangu, matamko yangu yakadondoka juu yao. Walikuwa wakinigojea kama kugojea mvua. Wakafunua vinywa vyao sana kama mvua ya masika.
Sawa.
Walipokata tamaa, nikacheka nao, na mwanga wa uso wangu hawakuangusha. Hawakuangusha, ndiyo. Na mwanga wa uso wangu hawakuangusha.
Umemaliza 25?
Ndiyo. 25 inasema niliwachagulia njia, nikakaa kama mkuu wao, nikakaa kama mfalme katika jeshi la askari, mfano wa afarijie hao waombolezao.
Asante sana. Hizo zilikuwa ni tabia za Ayubu. Alikuwa ni mtu wa kufurahisha, wa kutamaniwa. Huyu walikuwa wanamkosa, wanahangaika. Alikuwa tu akisema, wao walikuwa wanapanua midomo kama si hapo wamesema, walikuwa wanamsubiri wakiwa wamepanua midomo
Kama wanaongoja mvua,
kama watu ambao wanaongoja mvua, wakati ambapo wanatoka wakati wa kiangazi, wamekosa mvua muda mrefu, walikuwa wanamkosa, wanasikia hasara. Tuko pamoja? Lakini ni kwa nini? Yeye alikuwa na maendeleo, alikuwa na utukufu kila wakati. Sasa ukiwa na utukufu hivyo na watu wanakufurahia, na vitakuwa vizuri sana, kwa sababu utapata mavuno. Hapa kwenye hiki kitabu ni Pambano Kuu ile ndogo, kuna jambo ambalo nataka nilisome. Ni fundisho linasema kilio cha usiku wa manane. Kuna maneno hapo nataka nisome, alafu nitasoma fungo moja kwa hicho kipengele cha kuongoka. Nitakuwa nimevuka, nitakuwa naenda kwenye kipengele kingine na nitataka niwahishe hapo kwa ukurasa ni 71, kilio cha usiku wa manane. Nisome Pambano Kuu ile ndogo.
Mnaijua? Sijui kwa Kiingereza Vita Kuu, asante.
Vita kuu, ni vita kuu.
Vita Kuu 71. Huu ni wakati ule wa
Kiingereza ndiyo 71.
angalia,
Inaitwa Vita Kuu.
ni Vita Kuu,
The Great Battle.
Haina Kiingereza.
Haina Kiingereza.
haina Kiingereza.
Inayo inaitwa The Great Battle.
Inaitwa
Sawa kabisa.
Aha.
Wataangalia hiyo fundisho. Kuna maneno hapo ninahitaji kusoma. Wakati ndugu zetu walikuwa wanatazamia kurudi kwa Yesu mara ya pili, kuna maandalizi walikuwa wamefanya. Mmenipata? Hapa nataka nisome jambo hapa walisema wakati ule kulikuwa na imani iliyoyafanya maombi kujibiwa, imani iliyotazamia hayo malipo ya mwisho. Roho wa neema aliwashukia wale waombaji kama manyunyu ya mvua yaangukayo juu ya ardhi chini iliyokauka. Wale waliokuwa wakitazamia kumuona Mwokozi uso kwa uso karibuni walikuwa na furaha isiyokadirika. Uwezo mkuu wa Roho Mtakatifu unaolainisha na kuitiisha moyo uliingia kati mioyo ya watu kwa jinsi utukufu wa Mungu ulivyoongezeka juu ya wale waaminifu wenye imani chini. Kwa kicho na utulivu, wale walioupokea ujumbe waliufikia wakati ambao walikuwa wakitumaini kumuona Bwana wao. Kila asubuhi waliona ya kwamba ilikuwa wajibu wao wa kwanza kuhakikisha ya kwamba wamekubaliwa na Mungu. Kila asubuhi walikuwa wanajiuliza, je, tumekubaliwa na Mungu? Chini walikuwa na umoja na upendano, walikuwa na umoja pia na upendano wa moyo, na waliombeana sana wao kwa wao. Walizoea kukusanyika mahali pa faragha wapate kuzungumza na Mungu, na sauti zao za maombezi zilipanda hata mbinguni kutoka mashambani na vichakani. Walipokusanyika walikuwa na hamu ya kuhakikisha ya kwamba walikubaliwa na Mwokozi. Hii hamu imeshatoka. Watu wanaenda hivyo hivyo bila hamu ya kufikiria eti nimekubaliwa na Mungu. Chini wameendelea wakasema, zaidi ya jinsi walivyotaka chakula chao cha kila siku na mioyo yao ilipoingiwa na shaka fulani, hawakuweza kutulia mpaka shaka ile iondolewe. Umenipata? Wakipatikana kwamba kuna shaka, walikuwa hawana imani, wanang'ang'ana ili wasikie kwamba shaka limeondolewa. Hapa chini wamesema waliposikia moyoni ushuhuda wa kusamehewa dhambi kwa neema ya Mungu, walitumaini zaidi kumuona yeye ambaye walikuwa wanampenda. Walikuwa sasa si Mungu uje. Kwa sasa hivi tunaweza kusapoti eti Mungu rudi haraka leo uje. Hatuambiane ukweli kama watu wa Mungu. Kwa sasa hivi tunaweza kusema Mungu leo jioni uje.
Hapana.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna majukumu ambayo tulipewa bado hatujayatimiza, si ndio?
Ndio.
Na kuna vitu ambavyo inatakiwa tuvifanye hatujavifanya, na kupiga hatua hatujapiga. Ndiyo maana hata ujitoe kuwa uwe mjasiri, uombe Mungu. Sasa hivi ni sawa, tunakuomba jioni muda wa saa 12 urudi tuende mbinguni. Hilo ombi kulisema vitakuwa vigumu kwa sababu kuna mambo mengine ambayo hatujayafanya. Ndiyo maana ni 71.
Hiyo chapter ngapi?
Sasa inatakiwa kabisa hiki kipengele cha kuongoka inatakiwa tukifanye.
Kumalizia mtasoma Warumi 12 mstari wake wa kwanza na wa pili, ambapo wamesema inatakiwa ni kitu ambacho wamesema hapo katika kitabu cha Warumi. Mtusomee hapo 12:1 na 2. Tubadilike sana. Tusomee hapo alafu
Warumi 12:1 na 2 nasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
2 inasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Sawa. Asante sana. Hapo nilikuwa nalenga kugeuzwa upya na kuwa na ukamilifu, kuwa ukamilifu. Vitakuwa rahisi tukiongoka, hatutasumbuka na kazi ya Mungu, vitakuwa vyepesi. Hicho ni cha kwanza, acha tukikomee hapo. Sasa ili turudie katika kile kitabu cha Mathayo 28:19 ambapo tumeona ni amri ya kufanya kazi. Inatakiwa kila mmoja wetu ambao ako hapa ajisikie kwamba inatakiwa tufanye kazi. Kwa sababu gani? Dunia hii ambayo mnaiona, si kuna bara tano. Dunia imeundwa na bara tano. Na watafiti wanasema kwamba dunia imebeba watu zaidi ya bilioni 7, si ndivyo? Hawa watu inatakiwa tuwahubiri iwe isiwe, si ndivyo?
Ndio.
Sasa ukijiuliza kwa sababu hizi ni bara tano, kuna Afrika na Amerika na Asia, tutavisoma hapo kwenye hicho kitabu. Lakini natakiwa nijitoe nifanye kazi ya Mungu. Sasa unaona kwamba wewe huna nafasi, huna sehemu. Si kuna sehemu nataka ufanye.
Ndio.
Sasa ukikataa, hii dunia bado itahubiriwa kweli? Haitahubiriwa. Kwa sababu gani? Mungu ametuweka mbele ili tujukumike na kuhubiri. Katika hiki kitabu ni huduma ya Mkristo, ni chapter ya, acha niwaambie chapter, ni chapter ya
Ile wanasema kuna bara saba, sio? Siku hizi ni kama ziliongezeka.
acha nisome, ni 163, ni sura yake ya 14, uhuru wa dini. Chini wamesema na Kiingereza, acha niangalie kurasa ya Kiingereza, ni 155 paragrafu ya kwanza.
Kiingereza ni
Peji.
165 kwa Kiswahili ni 163, kwa Kiingereza nimesema 165 paragrafu ya pili. Maandiko anasema miongoni mwa wakazi wa dunia wakiwa wametawanyika kila mahali, wapo ambao hawajampigia magoti Baali, kama nyota za mbinguni zinazoonekana wakati wa usiku. Waaminifu hawa watang'aa wakati giza litakapoifunika dunia na giza kuu kuzifunika kabila za watu. Huko Afrika
Ya upagani.
ya upagani, katika nchi za Kikatoliki, huko Ulaya na Amerika na Kusini, China, India, katika visiwa vya bahari na katika pande zote duniani, Mungu analo kundi la wateule ambao watang'aa katikati ya giza, wakiifunua wazi katika ulimwengu ulio waasi nguvu inayotokana na utii wa sheria yake. Hata sasa wanaonekana katika kila taifa, miongoni mwa kila kabila, miongoni mwa kila jamaa, na katika saa uasi mkuu, wakati juhudi za shetani zitakapotawala na kuwafanya wakubwa kwa wadogo na tajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, kupokea katika adhabu ya kifo Ishara ya utii wa siku ya uongo ya mapumziko. Waaminifu hawa wasio na lawama na bila madhara, wana wa Mungu wasio na kemeo, watang'aa kama nuru za ulimwengu. Kadri usiku unavyokuwa na giza nene, ndivyo watakavyong'aa zaidi. Hawa watu inatakiwa wahubiriwe. Mkiendelea mtasoma hivi, lakini kuna hii ukurasa wa 5 ambapo amesema wakiwa kama wawakilishi wake miongoni mwa watu, Mungu hawachagui malaika ambao hawakuanguka, bali huchagua mawakala wa kibinadamu, watu wenye hisia na mguso sawa na wale wanaotafuta kuwaokoa. Kristo alichukua ubinadamu ili kwamba aweze kufikia ubinadamu. Mwokozi mwenye ubinadamu wa kimbingu alihitajika ili alete wokovu katika ulimwengu. Na kwa wanaume na wanawake kumewekwa wajibu wa kutangaza utajiri mkuu usiochunguzika kwa Kristo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sisi wote natakiwa tujukumike, tufanye injili na tuwafikishizie wale ambao wanaangamia, ambao hawajajua ukweli, wapate kuusikia, wapone ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo sasa kitabu mtusomee katika kitabu cha Matendo ya Mitume 26 mstari wake ni wa 16 mpaka wa 18. Mtusomee hapo
26 ngapi?
26 16 mpaka 18.
Nasema hivi, lakini inuka usimame kwa miguu yako,
Lakini inuka usimame kwa miguu yako,
maana nimekutokea kwa sababu hii,
maana nimekutokea kwa sababu hii.
nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo haya shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. Nitakuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, wafumbue macho yao
Sawa. Sawa. Kuwafumbua macho yao. Hiki ni cha kwanza tunataka kufanya,
na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru,
na kuacha giza.
kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Sawa. Asante. Hilo fungu mmelisikia vizuri.
Ndiyo.
Sisi tumepewa kazi ulimwenguni ko hizi bara tano natakiwa tujukumike nazo, kwa sababu Mungu ametuinua na tuende kwa watu tuwafumbue macho wa kuiacha giza, si ndio?
Kazi.
Waelekee ukwe, waache dhambi zao.
Kweli.
Hilo ndilo jukumu ambalo tunalo. Tusipende, tupende, tusipende. Hilo jukumu sasa, kama husikii shauku. Na tukisoma maandiko, wale wateule wa kwanza walikuwa wanaumia. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kuokoa mioyo ambayo imepotea. Na kitu hicho unakuta vinakuwa vigumu sana. Lakini nikiendelea mbele, niombe katika kitabu wanakiita kama wanacho watuangalizie ukurasa kwa Kiruga muturabiri vyakozwe n'intumwa ni icigisho ca 31.
Ati kitabu gani?
Act of the Apostles,
Hariho amajambo nari nkeneye
31.
chapter 31.
mu cigisho ico ca 31. Muturabire muri ico cigisho amajambo avuga ngo 31 aho banditse ngo Ni 34. Mu Kinyarwanda ni 58. Nimba mugifise aho mukime.
Icisho cha 50.
34. Imana yahamagaye abantu bameze gute?
Nini ya batizo?
Umurimo wera,
Sasa
Eh?
umurimo we.
Sasa ni mnasema ni
ni
Maneno inasemaje?
batizo.
Subiri tu, subiri wakitafute kwa Kilugha.
kitabu cha Matendo ya Mitume
Maneno inasemaje yenyewe?
chapter
Imana ihamagara abantu biteguye guheba itongo, amaduka n'imiryango.
34, ni maneno gani
Muyimpe iyo page nimba ihari. 58.
Nimeipata kwa mzungu.
Sawa.
Ati ni ngapi?
Kurasa ya 370.
3
370.
370.
Sawa, tusomee sasa watufafanulie.
370.
370.
Ni last day event.
Acts of Apostle.
Matendo ya
8.
Acts of Apostle.
Inasema God is calling.
Yes. God is calling for men. Soma hapo tu.
Tusomee hapo.
Ni hapo ndugu, God is calling for men who are willing to leave their farms. Mungu anaita watu ambao watakubali kuacha shamba zao, biashara zao,
Aha. Mhm.
na hata ikiwezekana familia zao, ili wakuwe wamishonari kwake. Ni hii, ni hapa.
Hebu nani tupe ukurasa
370 paragraph 1.
Soma chini.
Nasema God is calling for men who are willing to leave their farms, their business, if need be their families, to become missionaries for him.
Mhm.
Inasema Mungu anawaita wanaume ama watu ambao watakubali kuacha mashamba zao, biashara zao na ikiwezekana familia zao ili wakuwe wamishonari ama wafanyikazi kwake.
Mhm.
And the call will be answered. Na huu mwito utajibiwa. In the past there have been men who, stirred by the love of Christ and the need of the lost, have left the comforts of home and society of friends, even that of wife and children. Inasema kwenye hizo siku za mbeleni, hizo siku zilizopita, palikuweko wanaume ama tuseme watu ambao walipoamushwa na huo upendo,
Mhm. Mhm.
Walichochewa.
walipochochewa na huo upendo wa Kristo na upendo wa waliopotea, waliacha zile starehe zilizoko kwenye nyumba zao, yani starehe za nyumba zao na mkusanyiko wa marafiki zao, hata wakaacha wake zao na watoto kwenda kwenye nchi za kigeni, mahali paliko na waabudu sanamu na watu savages, watu walio wanaoishi huko vichakani, wasiomjua Mungu hata kidogo, ili waweze to proclaim the message of mercy, ili waweze kupeana injili ya huruma ama ya neema,
Ndio. Mhm. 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 Sawa.
ya rehema.
Mhm.
ya rehema.
Mm.
Many in the attempt have lost their lives. Wengi wakiwa kwenye hizo njia walipoteza maisha yao, but others have been raised up to carry on the work.
Mhm.
Lakini wengine wameinuliwa ili waweze kuendeleza hiyo kazi.
Sawa kabisa.
Nasema thus step by step the cause of Christ has progressed. Kwa hiyo hatua baada ya hatua the cause of Christ ama injili ya Kristo imeweza kuendelezwa.
Mhm. Sawa kabisa.
And the seed sown in sorrow has yielded a bountiful harvest. Eti na ile mbegu iliyopandwa wakati wa huzuni imeweza kumea na kuweza kuzaa matunda ama kuweza kuzaa harvest.
Mhm.
Leta mavuno.
Mavuno mengi.
Kuna kuleta mavuno mengi.
Sawa kabisa. Komea hapo.
Hata maliza hapo chini.
Sawa, maliza.
The knowledge of God has been widely extended.
Mhm.
Eti kumjua Mungu ama kutenda ni yani,
Uelewa.
Kuelewa Mungu umezidi kupanuka. The banner of cross planted in heathen lands.
and the banner of
Na bendera ya msalaba ikaweza kupandwa katika nchi za kigeni au za mataifa.
Asante. Hiyo sura ukiisoma ukilinganisha jinsi ambavyo tuliko, naona ni hatari, si ndio? Mungu amekubali kuita watu wake ambao wako tayari kuacha hivyo vyote waje wamtumikie. Lakini ikifika hapo inakuwa ngumu. Nilikuwa nasoma Kitabu Nuru kwa Kanisa na Testimony ya kwanza, wakati ambapo Dada White alienda kufanya kazi. Unajua kuacha nyumbani kwako, nyumbani kwako japokuwa pasiwe sehemu ya fahari, ni pazuri, si ndio? Lakini hata huo unalala chini, ukiwa kwako ni vizuri, unafurahia.
Kabisa.
Umalize miezi acha tuchukue miezi 3. Hapa ni kujikana. Sasa wakati huo Dada White alimaliza miaka, ilikuwa ni miaka mitano, sita, alienda kazini akiacha mtoto wake wa mwaka mmoja. Mama akaenda kazini, huyo mtoto alimficha sehemu kwa ndugu zake kiimani. Akamficha huyo mtoto. Ukiwa unasoma hicho kitabu, wakati ambapo huyo mtoto na mama yake walitengana, mama yake alikuwa anaangalia hapo katoto kwa mwaka mmoja, anakaangalia kwenye uso, anasikia moyo unachoma, na katoto kanaangalia mama kakimwambia, japokuwa tu kalikuwa labda hakajasema, kanasema mama unaniacha unaenda, lakini akakaacha miaka 6, miaka 5, ni 5 6, 5 bila kukutana nako tena. Lakini unaona kwamba ni vigumu kuacha miezi 3, 2 au 4 kwenda kufanya kazi. Sasa Mungu hapo kwenye hicho kitabu wamesema kwamba Mungu amewaita ili watengane na familia zao, utajiri na vingine, nyumba zao na vingine, ili wafanye kazi ya Mungu.
Tupatie hiyo kurasa pia. Tupe hiyo kurasa.
Wataitafuta, wapewe. Hayo maneno ukiwa unayasoma unasikia.
Hiyo hiyo tumesoma.
Hiyo ya
Hapana, ile ya kumwacha
Ah.
Hiyo ya Dada White alipoacha mtoto wake, mimi nikiwa ninayasoma nasikia uchungu. Sasa huyo ndio unasema kwamba mtakaa pamoja na Dada White. Mtu alikuwa anajikana, anaenda kazini miaka 6. Hatujawahi kufanya hivi.
tena ni mama.
Mama tena.
Afadhali hata baba.
Mama, sio baba, hata afadhali basi baba. Lakini wakina mama wamejifanya kwamba wao kazi ya Mungu hawahusiki. Wamejifanya kwamba wao hiyo sehemu haiko. Lakini tumeona kwamba ni kila mtu. Sasa kwa masaa haya acha tukomee hapa tukimalizia na fungo la kitabu cha Zaburi 139 mstari wake wa 23. Tusomee hapo tuelekee mwisho. 139:23.
9 23.
Ndiyo.
23 inasema hivi: Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu.
E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yako. Teremka chini.
Nasema hivi, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu,
Uone kwamba kuna njia ambayo inaleta majuto ndani yangu,
ukaniongoze katika njia ya milele.
ukaniongoze katika njia ya
ya milele.
Situache mawazo yetu ya zamani. Mungu tumuombe atufungue macho tuone vizuri, tuone uzito wa kazi ya Mungu, tusikie kwamba sisi tuna haja ya kufanya kazi. Acha kwa masaa haya tuyaombeane kwa jina la Yesu.
Amen.